Thank you. Your Excellency, allow me to say all protocols observed. My name is Samuel Mushoki. Mi ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili na zingine. I also serve as a police officer under the National Police Service. Na kawaida yangu siongeangi sana mbele ya boss wangu. So I just say thank you for inviting us. Thank you, Excellency.
Stanza moja.
Kwĩ maũndũ mahanĩkagĩra mũndũ karigagwo kana nĩ ũrĩ mũtwe yanga nĩ ma Karangu o two term.
Thank you, Samidoh. Information is power. Unaona saa zingine tunaonanga serikali inajaribu kusema kitu inafanya kazi, lakini nyinyi mkisema ni kama ground hawasikii sana. Lakini sisi sasa tukienda huko ground tuambie na ni ukweli. Like for instance, yesterday my own brother, mimi sijarara, my own brother amekuwa hospitali from February pale Karira Mission Hospital Mwea.
Yeah.
Jana SHA, na mimi naongea mbele ya Mungu, ilinilipia 460,000.
Wow.
460. Sasa hebu nikuulize, mimi nikiulizwa kama SHA inafanya kazi nitasema aje?
Yes.
Si inafanya.
Inafanya. Sana. Kama my mom.
460,000 ningetoa wapi?
Ungepata.
Ungepata
Si ningeanza kufungua group za WhatsApp.
Eh.
So hiyo information tuko nayo, lakini sisi hatuna uwezo wa kwenda huko ground kuambia watu register kwa hii SHA.
hata my mom. Kuambia, yeah. Sha, yeah.
Unajua wale wengine wanasema haifanyi.
Na inafanya.
Na wakisema haifanyi, unajua Wakenya pia wanapendaga kusikia hiyo negative. So wakiambiwa usiregister, wanasema si niliambiwa haifanyi, hakuna haja ya kufanya nini? Ya kuregister. Lakini sasa mtu kama mimi na wale wote ambao tumepitia hiyo mambo, tukienda kwa ground tuambie inafanya kazi, si wataregister? Najua kwa serikali tuko na boards, na hizi boards zinakuanga mingi sana. Tunakuomba tu kwa heshima, sababu tumefika hapa. Tukiona waimbaji wetu kama watano wako kwa boards, different boards, hawa watu wako na makaratasi. Tumesoma ni penye tu, ukifika Facebook huwezi sema umesoma kidogo. Ndio watu wafikirie wewe ni mjinga, wakusaidie tu ukiwa mjinga. But in the real sense, ukiitishwa makaratasi, kusema ukweli tuko nayo, si ni ukweli? So tunakuomba tu kwa heshima, Your Excellency, sababu wewe unapenda waimbaji. Mimi naonanga penye tunaendanga hizi forums za bottom up. Unaona Mheshimiwa Deputy President penye anasifu, hiyo kitu inatoka kwa roho yake. Hata ndio nilikuwa najiuliza jana, afadhali baba yangu angekuwa uhai aone mtu mwenye tunaimba na yeye in the same podium. Imagine ati Karangu wa Muraya kutoka Kagioine Mathioya, a village yenye iko na huko chini kabisa. Kwetu hata ukifika unasemanga Tharaka Nithi ni mbali, nitakupeleka Mathioya siku moja. Ati na mimi nakaribia Deputy President. Hii mambo si rahisi.
Si rahisi.
Si ni Mungu tu ameileta karibu na sisi. So tunakuomba tu kwa heshima, sababu wewe unatupenda.
Sure.
Hawa waimbaji, wacha tufeel hii serikali ni yetu kabisa. Hata na tunajua huwezi chukua wote, lakini hata kama ni watano watasaidika, si tuko sawa? Finally, hakuna tofauti ya Mkikuyu kutoka Murang'a, kutoka Kirinyaga, kutoka Meru, kutoka Embu. Sisi wote ni wa Mount Kenya. Wale watu ambao Mungu ametumia sana kushikanisha jamii ni hawa waimbaji wa Excellency. Ukiona mtu kama Kamanda wa Kioi yako hapa, our senior. Ukiona mtu kama Bishop George Wachira wa Rukemi ako hapa. Ukiona mtu kama huyu wa Kirinyaga, Apostle Job Ayub ako hapa. Ukiona Kuruga wa Wanjiku, wote wako hapa. Na wote, na hata sitawataja na majina. Ujue waimbaji wote kutoka siku ya leo na kutoka ile siku ulituambia kujeni tufanye kazi pamoja. Sisi wote tuko nyuma yako na tunakupenda kama mtoto wetu wa mlima.
Sisi tumechunguza kwa miaka mingi tukiwa na akina Ben Githae, tumefanya mahesabu ya pesa, and I can tell you this industry is a multi-billion industry. Hii ya wasanii na comedian and the rest, hapa kuna pesa. I can shock you. Kenya is the third country in Africa wale watu wana consume muziki. Wameanza Nigeria, wamekuja South Africa, Kenya namba 3, Tanzania namba 4. But I will shock you, Kenya has the poorest artists. Hapa muziki inakuliwa vizuri kwa matanga, kwa harusi, birthday party, kanisani, kwa matatu. Alice akitaka kuingia bunge, wasanii, baby shower, muziki. Lakini the returns are so less. I can shock you again ya kwamba msanii anayelipwa pesa nyingi hapa Kenya si Mkenya. He is from Tanzania, anaitwa Diamond. Wakenya wana consume music yake, malipo inaenda Tanzania. Namba 2 si Mkenya, ni wa Tanzania, anaitwa Rose Muhando. That tells you our people love our music. Lakini kuna tatizo ya how money gets to us. Na ningetaka ieleweke kwa lugha ya kawaida. For example, kuna pesa inaokotwa na vitu tunaita collective management organizations, CMOs. Wale wanaokota pesa kwa matatu, kwa saloon, kwa mabasi, kwa ma radio stations, kwa ma TV stations. These people are still operating na njia ya uzee. Tunaita aje ile? Analog. Bado wanaenda kwa matatu kuokota pesa kwa matatu, mtu na askari. Hiyo pesa ikiwekwa kwa mfuko ya mtu itanifikia aje? They are operating analog way na tumeingia digital system. Hawa watu serikali isipowasukuma, and I will tell you CMOs are registered at the Kenya Copyright Board, which is a government body, but they are slow to digitalize collections. Kwa nini matatu zote zikipewa leseni ya kuoperate wasilipe leseni ya muziki hapo? Kwa nini wafuatwe kwa barabara? Kwa nini hoteli yoyote iliyo na muziki, iliyo na TV na radio, when they are getting their license ya operation, why don't they register for ya mwanamuziki hapo? It is as simple as that. We need everything about art ipelekwe kwa digital system. Let me say it as it is. Sisi wanamuziki, we always support the government of the day. Because if I support anything else, na ninataka maendeleo katika industry, where will I get it? So it should be known we are for the government kwa sababu pia tunataka maendeleo katika usanii. Na wale walio na mkono wa kusaidia usanii ni wale walioko kwa uongozi. Anything else ni side show na ni minyonyo na ni vitu haiwezi nisaidia. Na pia kuna porojo hapo katikati.
Mimi nimeondoka kwa ule jamaa, na sababu ya kuondoka kwa huyo jamaa, kitu ya kwanza, ule jamaa hapendi waimbaji, hapendi waimbaji. Siku anajua ya kwamba wakati ya mazishi ya Sister Moses Kuria alipiga waimbaji wote hiyo siku, akaniendorse. Na hiyo kuniendorse alikuwa anacheza na mimi kisiasa ya kwamba niko na ofisi mbili, ya kwanza State House na hiyo ingine hapa. Na hiyo ilikuwa uongo kwa sababu aligongea kwa public ati Ngaruiya ako na ofisi mbili. So mimi nikafurahia na watu wakafurahia, Ngaruiya amepromotiwa ako juu, na ilikuwa uongo. So mimi nikafikiria wacha nifuate huyu jamaa, at least atanisaidia. Nimeambia Martin wa Janet, kutoka ile siku rais alichukua ushukani, ile siku ya mawakili walitangaza hapa ya kwamba tumewin, that is the day ambaye Ngaruiya nilikuwa kwa hii boma hiyo siku. Na huyu jamaa anasema tuko na yeye na tumekaa na yeye, so ni kunitumia tu, kunitesa tu. Yeah, so that why nimeondoka huko. Ya mwisho kabisa, huyu jamaa wakati mimi Samidoh na waimbaji wengine tumekuwa hapo, alisema ya kwamba sisi wenyewe Hataki sisi waimbaji, Your Excellency, na akasema wale waimbaji ambao na artist ambao wanasimama sisi, yeye hatawapatia any certificate ya waimbaji. Na mimi nasimama MP Subukia, Samidoh anasimama huko kwao, wengine wanasimama kwao, Karangu maybe anasimama. So kuna haja gani tukae kwa mtu ambaye tunakufuata na hautatupatia certificate ya kusimama kwetu? Afadhali tukuje kwa huyu mzee bwana, huyu mzee ako sawa, huyu mzee, huyu Kindiki ako sawa. So sisi tunakupenda, tunakufuata. Hii tumeona ya kwamba unatupenda, wacha tukuambie cha ukweli, cha ukweli kabisa. Tuko na wewe na tunakugongea kabisa, because wewe mpaka ile kuimba, imagine yule mzee tukiimba anasimamaga hivi, lakini wewe tukiimba naona unafanya hivi mpaka sisi tunafurahia.
Thank you, Ngaruiya.
Asante sana, Mungu awabariki. Thank you.
Thank you, Ngaruiya, tumpigie makofi mazuri. Kwa heshima nataka kupatia.
I wanted to notify you on behalf of the creative economy that wherever you see artists, we have a very big issue that we want at least the government to address, and that is on the creative economy. Yes, we thank the government for giving us the Ministry of Youth, Sports and the Creative Economy, which the other two, that is the Department of Youth and Sports, they are complete, but the Department of Creative Economy is just hollow. We understand there's a bill in Parliament it's at the Senate right now being discussed to try and get the proper framework of it, but it's simple, kuna zile low-hanging fruits ambazo in the creative economy that we need. In that department of the creative economy, Your Excellency, haina any leadership yet. From the CS to the PS, yes, you can see the CS, you are youth, sports and creative economy, but the PS wanafanya tu only youth, hakuna creative economy. And at the same time, it is not a fully constituted state department. So we also don't have a secretary. We don't have an undersecretary. At the same time, we don't have the Creative Economy Council or Board for regulation. And on the same, we remember during COVID, the previous regime tried to support the artists and they released some money, like 100 million. And I'm sure none of artists here received even a single coin. Ama kuna yule alipata? It's because we don't have a structure, Your Excellency, of even supporting the creative economy. So if we had the Creative Economy Fund, if the government would put money there, we as the artists that will be registered under the council would actually benefit from that Creative Economy Fund. Talking of now, the government is supporting SMEs with 50,000 youth, 50,000 Kenya shillings. Wale wameshikana wanataka biashara wanaanza. For the creative economy is very hard and very difficult for us to get support anywhere. We can't walk into a bank and get even a loan because you don't have a pay slip. The Digital Content Creators Association of Kenya, it is now registered, we are all there. I'll be some of the musicians here are there, and I will be inviting all of you through Karongo and Tampatia your link so that all of them can be there. We are trying to make sure we have one voice because this is a national one. So kwa hiyo nyama choma ambayo utakuwa una invite watu hapa, please remember we'll come as a big association of Digital Content Creators Association of Kenya. And we'll be going round the country. We have an interim leadership, so we'll go round the country, electing leaders in each and every county. And then tutamalizia na delegates conference hapa Nairobi ya all those delegates ambao watachagua now leaders nationally. So tunaomba utusupport hapo kwa association as we'll be moving round the country, I mean round the country, all counties to mobilize leaders for the creative economy. So we are hoping to gather about 9,000 delegates, which tutafanya Kasarani. And so far we've registered over 11,900 members as of this morning.
Mimi nawaomba msikubali watu wetu wapotoshwe na kuwekewa uchochezi na sumu na mambo ya bure ambayo haisaidii. Sisi kama viongozi, hata kama kuna mashida, sisi tunapaswa kuleta suluhisho na kutafuta suluhisho. Sana sana sisi ambao tumechaguliwa, sisi ambao tuko kwa serikali, tuko na uwezo wa kusuluhisha. Kama haya mambo mnaniambia ya industry, it is my business to go out of my way, to use my influence, the position I have to resolve those issues.
Sio kulialia, nasema nasikiza ground, nisikiza Sir James analia na mimi nalia. Sasa na Sir James alikuwa ananilia ndio nisaidia hao wasanii, mfuko yao ikuwe afadhali kidogo. So brothers and sisters, I want to assure you of my total support. And I believe in genuine friendships. Me, I don't like shortcuts. Msiwe hata na pressure. Mimi sio mtu ya kusema lazima kila siku ukiamuka useme mambo yangu. Yeah, it's not a must. Me, I would like to be your friend first. Si namna hiyo? Urafiki kigrow, now the rest of the issues will follow. So mi nawashukuru sana, nawatakia baraka ya Mungu. Lazima hii safari tusafiri pamoja. Iko mambo mengi ya waimbaji, wanamuziki na hii creative industry. Nimesikia vile mmesema. We've not given it the weight it deserves. Kuna reforms tunahitajika tufanye. Nimesikia mambo ya collection of royalties, kuwe na digitized way, na hii mambo yenu ya pesa yenu hii ya watu ya simu, ni kama wanachukua pesa yenu kwa njia za mkato, na hiyo mambo ingine yote mmesema, some of you tuweke kwa some boards. Hiyo tano umeomba, nitapeana those 5 positions kwa boards kutoka hii some of you here, na tutaendelea. Baada ya hiyo tano tutaongeza wengine huko mbele, si namna hiyo? So that will be done. That's why I'm here. Yeah. Kama mimi ni deputy president na siwezi saidia wanamuziki wapate so
We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigue gĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, nĩwe warĩ na Agari werũ-inĩ, agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue, wĩ mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigue gĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda.
Kamwĩra hau nĩ gwĩka atĩa? Tũthiaga Koinange tũtarĩ na ũmenyo, tũkagũra mĩgũnda ĩtarĩ na taito, ũcokaga kũmenya thutha-inĩ wĩ mwenje na watuĩria ũhoro ũcio ũkona hau. Hata hiyo ni yangu bado, miziki ni mingi.
Asante. Thank you so much. Ndio usalimie.
Two terms. Two terms. Njĩtagwo Regina wa Ngano ya Ngatiwe. Thank you, mheshimiwa. Ũrĩa watũma mũno tuone mũthenya wa ũmũthĩ.
Pitia and probably would want you to understand us where we are coming from, so that when we are supporting the deputy president, tumsupport na roho moja na moyo moja, and it's also about our community and also
you and welcome.
Thank you, Your Excellency, Prof, for inviting us here. Hawa watu wakiingia kwa event wanga wanaiturn ikiwa boring inakuwa very vibrant. Wakiingia kwa stage, hata ukiwa una material unawaimbia, wanaanzia tu hivi, hata wakitoa pale wanawamalizia statement na wimbo zao. So we are happy to be here today. The other MPs across the Mount Kenya, wacha niseme you are very important to us. Na rĩrĩa onokorwo tũtimũcelebrataga, tũraigire tũga celebrate andũ me muoyo. Na thikũ ici niĩ wona mwarekereria nĩ niĩ ngoragwo wa mbere TikTok-inĩ kũgwa naguo, kũgwa na rwĩmbo, it doesn't matter kana rwa walikuwa wamekuja kukutembelea. The entire of Mount Kenya watajua. So Your Excellency, whatever they want, whatever help they need from you, wapatie, kwa sababu wewe ndio.
sana, Your Excellency. Andũ aitũ, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asanteni sana. I think.
Yangu pia yatakuwa ni machache. Nyambĩrĩrie na kũmũ appreciate inyuĩ inyuothe makĩria nĩ ũndũ wa iheo iria mwĩ nacio, tondũ nĩ iheo mwĩ nacio, na nĩ wega mũndũ ena kĩheo kana taranda. Ona Bibilia tũtikĩragwo kwonjorithia taranda yaku, githĩ tiguo? Na ũrĩa ũngĩonjorithia Ndona twina mũhunjia haha ũrĩa wa we mwe.
Twauga Kindiki nĩ witũ tũtingĩmũrekia bara. Twauga ũguo. Tambatia kick. Kindiki nĩ witũ tũtingĩmũrekia bara. Mũtongoria mwega, mũtongoria mwĩnyihia, Kindiki nĩ witũ. Mũtongoria wa kĩrĩma, mũtongoria twendete. Arore kahũa na arore macani, Kindiki nĩ witũ tũtingĩ. Arore arĩmi aitũ, arore gĩthomo, Kindiki nĩ witũ tũtingĩmũre. Arore maũndũ maitũ ma mwena ũini, Kindiki nĩ witũ tũtingĩ. Haleluya. Amen. Nimetunga ama sijatunga?
Kuna ngoma inaitwa Thiũkĩũmaga Airini wa tata arũme tiega matiendaga kuonia. Kuna ingine njokeria mbe teo ndakũgũrĩire tondũ mbica warĩkia kuo na ngĩmenya na ũgakena. Miziki ni mingi sana, nashukuru sana, tunakupenda sana, tuko nyuma yako.
Teacher, teacher, teacher we mwalimu wakwa teacher harĩa tũgacemania menye nonga kamanda wa Kioi.
Ndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Njĩtagwo Man Kush kana Bishop Dr. Paul Kuria, na no nyinaga na nĩ ngoragwo ngĩhutia mũndũ ũtukũ Saturday kũrĩa Inooro, na ndikĩhutagia handũ horu, hutagia harĩa hega. Mũkinyi ũhoro, mũkinyi ũhoro, caria ũndũ mwega harĩ niĩ, ona kaba ũthiĩ ũkere andũ atĩ ndĩna gacati kerũ, karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie, ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama.
Thank you, thank you. Ngoja kidogo.
Umekuwa miaka 2 na hujaingia hapa, usijali. Lakini yule tuko naye saa hii ni mtu anapenda waimbaji na ni mtu wetu. Karibu Bwana Ngaruiya, hapa ndio nyumbani. Thank you, Our Excellency. God bless you.
Asante.
Tunakupenda. Thank you very much.
Asante sana. Thank you, Martin Janet. Karibu sana wa chairman. Jua tuko sawa.
Thank you. Your Excellency, allow me to say all protocols observed. My name is Samuel Mushoki. Mi ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili na zingine. I also serve as a police officer under the National Police Service. Na kawaida yangu siongeangi sana mbele ya boss wangu. So I just say thank you for inviting us. Thank you, Excellency.
Stanza moja.
Kwĩ maũndũ mahanĩkagĩra mũndũ karigagwo kana nĩ ũrĩ mũtwe. Ĩanga nĩ ma Karango. O two term.